Ya hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu Kuku TV. Hawa ni wale kuku ambao tuliwaleta kwa mteja wetu Kibaha miezi miwili na nusu nyuma. Hawa kuku sasa hivi na miezi miwili na nusu. Unaona mzigo unang'ara bandani. Tulileta kuku 400 na mpaka sasa hivi wapo wote, hajafa hata mmoja. Ni mfugaji ambaye yuko serious, anakomaa hapa. Kwa leo tumekuja kumtembelea, kuja kumshauri ni vitu gani vya kuboresha, vitu gani vya kuongeza. Vyombo vya maji kama hivyo unavyoviona ni vizuri, vyombo vya chakula ni vizuri, banda liko poa sana kama unavyoona, ameacha sehemu za hewa pande zote, huku na huku. Kama unavyoona kuku wako vizuri. Anataka aweke oda ya vifaranga wengine 1000. Anasema kwamba huduma aliyopata Mwalimu Group Limited ni huduma ambayo hajawahi kukutana nayo Tanzania, na ametuthibitishia kwamba sisi ndio kampuni bora ya ufugaji Tanzania kwenye ushauri na utoaji wa mbegu bora ya kuku. Kwa hiyo sisi Mwalimu Kuku Group Limited tutakupa huduma bora ya kupatia vifaranga, kukusimamia na pia kukusaidia kutafuta masoko ya kuku wako na mayai, na pia anza kuzalisha vifaranga sasa tuweze kukupatia masoko ya nini? Ya vifaranga wako. Ni yule yule mama anaendelea na ufugaji wake wa kuku aina ya broiler. Kama unavyoona hapa wako kuku 400, anasubiria watage na yeye aanze kuzalisha vifaranga. Bila kusahau ni kwamba atanunua incubator kwetu Mwalimu Group Limited, incubator ya mayai 5000. Tutamuuzia bei ya ofa kwa sababu kuku tu alinunua kwetu, na pia atakuwa na tutampa nafasi ya hata kukopesha incubator kwa sababu kuku alinunua kwetu na pia tunawaona. Ukitaka kukopa incubator kwetu, cha kigezo cha kwanza lazima uwe na kuku kutoka kwetu. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hivyo hapa tumekuja kumtembelea tuhakikishe usalama wa kuku. Kuku wako vizuri, matunzo yake ni bora. Twende nje ukajionee mazingira yake ya nje anayofugia mifugo mingine. Banda lake ndo kama hilo unavyoliona, kuna hili, alafu kuna hili hapa na kuna hili hapa. Yote ni mabanda. Ni kwamba ameamua kufuga na ni ufugaji wa kibiashara. Ameshachukua kuku 400 wamekuwa, anachukua kuku 1000 soon next week. Hapa ana bata mzinga, ana bata wa kawaida. Kama unavyoona bata mzinga ili dume kilo 15. Ana bata wa kawaida hapa, pia ana ng'ombe wa maziwa. Banda lingine hilo hapa ambapo anafugia bata. Na huku tena ni sehemu nyingine ambayo ameweka kuku aina nyingine. Ameweka kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji na kanga weupe. Kama unavyoona kuku wa kienyeji hawa hapo. Huku kaweka kanga weupe huku. Haya, hii ni aloe vera ambayo ameipanda hapa kwa ajili ya kuwapatia mifugo yake. Kwa hiyo ni rahisi sana, itamrahisishia kupunguza gharama ya utunzaji. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kupata dawa mwenyewe hapa. Kanga weupe ndio hawa hapa. Karibuni sana tujifunze ufugaji. Mwalimu Enterprises, kitovu cha ufugaji Tanzania.